Welcome kupata updates ama trending stories mbalimbali tukianzia nyumbani, lakini outside the country.
Katika tasnia ya mziki kwa sasa hivi imekuwa na ushindani mkubwa sana tofauti na miaka ya hapo nyuma. Na ukiangalia hapo nyuma audio ndo mara nyingi ilikuwa inatazamiwa sana kuliko video. Kwenye vipengele vingi ikiwemo kuangalia jinsi msanii alivyoimba na jinsi beat ambavyo limetengenezwa. Lakini kwa sasa kinachoangaliwa zaidi ni video kuliko audio.
Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjera zako.
Na ukiangalia sasa hivi kumekuwa na madirectors wengi ambao kumekuwa na ushindani mkubwa sana, kila mtu anataka kutengeneza video nzuri kuliko mwingine. Lakini kwa sasa hivi wapo baadhi ya madirectors ambao wanatamba wakiwemo kama akina Hanscana, na leo nataka ni muongelee director ambaye ni mkubwa sana hapa Tanzania, Hanscana. Unajua tasnia ya utengenezaji video za wasanii wa Bongo Flava imeanza kitambo sana na kumekuwa na directors wengi, lakini mapinduzi ya video yamekuwa yakifanywa na directors ili kuanzisha trend mpya au madirector wenyewe kulazimika kukua baada ya wasanii kutaka video zenye ubora wakilinganisha na nje, kwa sababu unajua ili ukue lazima ulinganishe na wale waliokuzidi. Kwa mfano wasanii wa hapa Bongo mara nyingi huwa wanashindana na wasanii wa level zingine, hasa wasanii wa nchi za nje. Kwa mfano kama hapa Afrika tukiangalia mziki wa Nigeria na huku Afrika Kusini kidogo unakubalika zaidi kuliko wa kwetu kidunia. Lakini na kuna wakati hapo nyuma Director Adam Juma alikuwa ameshika nafasi kubwa sana, alifanya mapinduzi makubwa kwenye hii tasnia, lakini ghafla naye akapotea. Alafu akaja nani director Nisha. Kijana huyu alikuwa ni wa Arusha. Ujio wa Nisha kwenye tasnia ulifanya wasanii wengi kufunga safari kuelekea Arusha kwa ajili ya kufanya video, na ndio ulio mzalisha Hanscana na Khalfan. Unajua Hanscana wakati anatokea na huyu director Khalfan, kipindi hicho aliyekuwa anatamba alikuwa ni huyu director Nisha ambaye alikuwa ni wa Arusha. Kwa zaidi ya asilimia 80 ya video za wasanii wakubwa Bongo kwa sasa hivi zimekuwa zikifanywa na Hanscana kwa hapa Tanzania, hilo tunalijua. Ukiangalia video nyingi za msanii Jux, video za Wasafi, video za Harmonize nyingi ukiangalia zimeandaliwa na director Hanscana. Na kwa sasa hivi kumekuwa na directors kibao wanaofanya vizuri kiasi kwamba chaguo zimekuwa nyingi, yani mpaka wasanii wao wanahangaika kuchagua ni director gani ambao waweze kufanya naye kazi. Kwa mfano kama sasa hivi kuna huyo Hanscana mwenyewe, kuna Ivan, kuna Evis, kuna Kenny, kuna Msafiri na wengine wengi ambao hawafahamiki sana, sio maarufu sana, lakini kuna video nyingi ambazo tunaziona ni kubwa na zimeandaliwa na madirector ambao tofauti na hapa ambao nimewataja. Na kibaya zaidi ni kwamba wasanii wengine wamekuwa wakianzisha kampuni zao kama ilivyo studio za kwa mfano kampuni zao kama za video shooting. Ukiangalia Wasafi wana Zoom Extra, Konde Gang pia kuna nani, kuna tetesi kwamba wana Red Shoot. Itakuja ifahamike hapo baadaye, na ikisha kuwa wazi tutaweza kuizungumzia tu, na hakuna asiyejua kuwa hawa ndio wasanii wenye kazi nyingi za video na malipo yasiyo na shaka kabisa kwa madirector kama Wasafi na Harmonize. Hao tunaelewa kwamba ni wasanii wenye pesa ndefu na hata uwezo na uhakika wa kuwalipa madirector pia sio wa kusuasua. Kwa hali hii naona imesababisha Hanscana apate mhaho na amekuwa na hofu sana kwa sababu directors wamekuwa wengi na wengi ni wakali pia. Kwa hiyo imesababisha kwamba ushindani umekuwa mkubwa na asipojiangalia anaweza kapotea pia kama Adam Juma.
Mkikumbuka miaka ya 2010 na 11 mpaka 2014 hivi, Adam Juma alikuwa ni director ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kama Hanscana ambavyo amekuwa hivi. Kwa hiyo Hanscana na yeye asipojiangalia kwa hawa madirector ambao wamekuwa wengi saizi na wengi ni wakali, anaweza akajikuta anashindwa kufanya kazi na akapotea, alafu mwisho wa siku akajifanya kama amestaafu yani. Kwa hivyo, na hii ndo update ambayo tumekuandalia hapa Uswazi 4K. Ila usisahau kusubscribe, kulike na comment, pia kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification kwenye simu yako na information mbalimbali za mastaa wa nje pia wote, stori zote utaweza kuzipata hapa Uswazi 4K.